Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji, jina langu ni Anastancia Muema, mwimbaji wa nyimbo za Kikatoliki, na leo ni siku muhimu sana kwenye kanisa letu ambapo tunasherehekea siku ya watawa duniani. So we had a very good day. Niliimba, niliperform, nilimwimbia Mungu na pia niliimbia kanisa, na imekuwa siku njema sana. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. My name is Daniel Kisoe from the Congregation of the Sons of Divine Providence, founded by St. Luigi Orione, and I took part in these celebrations of the Jubilee Year of Consecrated Lives. It has really inspired us because we have seen men and women, old and young, and we are seeing that really there is hope for the church, there is hope for the future, and I feel very happy, inspired, and motivated to achieve my goals, to become a good and a holy religious. Thank you.
Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Siku ya leo ni siku ya furaha sana, siku ambayo watawa wote wa jimbo kuu la Nairobi wamekusanyika hapa kwenye kiwanja cha Msongari. Tumekusanyika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya utawa wetu, kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya karama ambazo ametujalia sisi kama watawa wa kiume na wa kike. Ni siku ambayo tunashirikiana, tunashikana mkono kuambiana kweli tunaweza kutangaza Kristo, kutangaza habari njema kwa karama tofauti ambazo huyo Roho Mtakatifu ametujalia. Hiyo basi tuko na furaha sana, tunaomba watu duniani kote waweze kutangaza habari njema ya huyo Kristo ambaye ametuita. Tunaomba Wakristo wote, madhehebu yote waweze kushirikiana na hawa watawa kueneza habari njema kama madaktari, walimu, watu ambao wanafanya kazi katika sekta tofauti katika jumuiya. Yaani tushirikiane mkono kutangaza habari njema kwa hali yetu ya maisha. Jubilei ya Matumaini ni jubilei ambayo inazungumza hasa kwa ajili ya Wakristo ambao wamepoteza matumaini. Wakristo ambao wamepoteza matumaini kwa sababu ya hali ya maisha. Watu wengi sana hawana kazi. Watu wengi sana wamesumbuka na hali mbaya ya uchumi, na mara nyingi unapata wanakata tamaa. Wengi wanajitia kitanzi, wengine wanasumbuka na stress na depression. Hiyo basi jubilei hii ya matumaini ni jubilei ya kutupatia changamoto, kutupatia nguvu ya kwamba hatuko peke yetu, tuko na Kristo, tuko na mama yetu Bikira Maria, msaada wetu wa daima, tuko na Yosefu ambaye kila wakati anatuombea, kwa maana yeye alikaa na familia takatifu na hakufa moyo hata wakati ambapo alipitia changamoto za maisha. Hiyo basi sisi kama Wakristo, sisi kama wananchi hatufai kufa moyo, kwa maana tuko na familia takatifu, tuko na Roho Mtakatifu ambaye kila wakati anatupatia nguvu ya kuweza kuvumilia taabu. Hiyo basi tubebe salaba zetu za kila siku, tumfuate Kristo bila kuchoka. Wale ambao wamekata tamaa, wale ambao wanapangia kukata tamaa, nawaambia kwamba Kristo katika njia yake ya msalaba hakukata tamaa. Alipitia changamoto, msalaba wake hakuweka chini hadi kule Kalvari na akashinda. Hiyo basi ujue kwamba wewe ambao unatazamia kukata tamaa hauko peke yako. Kuna wengi ambao hujasikia historia zao, na hao ndio ambao wanapitia shida nyingi sana za maisha. Hiyo basi wewe ambaye unataka kukata tamaa, nakwambia hivi, hauko peke yako, uko na Kristo, na Kristo kila wakati anatuambia kwamba atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Sisi ni Wakristo, sisi ni watu wa imani, sisi ni watu wa matumaini.